Amezua maneno mengi kutokana na kauli ambayo alizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans Singida Black Stars ambao wapo kileleni kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakifuatiwa na Young Africans ambao wako nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Yanga akiwa ana advantage ya mchezo mmoja mkononi. Kwa upande wa kocha Patrick Aussems wa Singida Black Stars aliweka wazi na kusema kwamba maandalizi ya mechi yao dhidi ya Yanga ni kama vile wanavyojiandaa kucheza dhidi ya Mashujaa FC na KenGold FC. Kilichobadilika, wametoka Singida wameenda kucheza visiwani Zanzibar, kitu ambacho kinaonekana kama kocha Patrick Aussems ameshindwa kuheshimu Young Africans, ameshindwa kukiheshimu kiwango cha Young Africans, lakini pia ameshindwa kuheshimu mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuona kwamba maandalizi yao wanaweza kuyafanya kama vile tu ambavyo wanacheza na timu za madaraja ya chini, akihitaja zaidi Mashujaa FC pamoja na KenGold FC, kitu ambacho pia kimeibua maswali mengi kwa watu. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi, yeye alifunguka na kusema kwamba ana furaha kurejea visiwani Zanzibar. Kila Yanga inapokwenda huwa inategemea ushindi. Wako Zanzibar kwa ajili ya kushinda, ingawa wanatambua Singida wana kikosi kizuri na wamepata muda mrefu wa kujiandaa. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na muda wa michezo, wamecheza michezo 7 ndani ya siku 21, sio jambo jepesi kabisa kujiandaa katika mazingira haya. Changamoto kubwa wanayokumbana nayo sio tu michezo mingi kwa wakati mfupi, bali uchovu wa safari. Wametoka Arusha, awali ya hapo wachezaji wake wengi walikuwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini wapo Zanzibar na baada ya hapo wanapaswa kurejea Dar es Salaam. Lakini pia kocha Miguel Gamondi akasema jambo zuri kwao ni hamasa kubwa ya mashabiki, kwani kila mahali wanapoenda ni kama wako nyumbani. Binafsi anawapongeza sana na kuwashukuru mashabiki wao popote Tanzania ambao wamekuwa wakiunga mkono klabu yao kila inapocheza kwenye maeneo yao. Kila wanapoenda ni full house, wengine wanakuja kuwapokea airport. Hii inaleta hamasa kubwa sana. Hiyo ni kocha Miguel Gamondi, lakini pia tumeweza kusikia kila ambacho amekizungumza kocha Singida Black Stars Patrick Aussems kuelekea huo mchezo. Ni mchezo unbeaten team, tunazungumzia Singida ambao hawajapoteza mchezo wowote na Young Africans ambao hawajapoteza mchezo wowote. Zaidi Singida Black Stars wana sare moja, lakini Yanga ni timu ambayo haijaruhusu nyavu zake kutikiswa hadi hivi sasa. Mambo ndo yako hivyo. Tujuze maoni yako kuelekea hii mbungi, itakuwa ni mbungi ya aina gani? Nani ataenda kukaa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara? Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.